Ni moja kati ya mechi ambayo mdau yeyote wa soka anatamani, kwa sababu siku zote mechi Simba na Yanga huwa zinavutia. Zinavutia kwanza kutokana na dabi yenyewe, lakini pia huwa zinavutia kutokana na matukio. Yaani kuna matukio ya nyuma ambayo ndio huwa wanapelekea wanapokutana, yani inakuwa tena kama ni kitu, yani ni kama vile kukutana mara ya kwanza, wakati wanakutana mara nyingi tu, lakini kutokana na mazingira huwa ni kitu ambacho kinasaidia sana na kufanya hii mechi kufuatiliwa na kila mtu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi natamani kuwa hai siku hiyo ili kufuatilia hiyo mechi, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo kwanza matokeo yake huwa ni unpredictable, yani hatabiriki. Utakumbuka misimu hata miwili hii hapa ambayo Simba imekuwa kwenye peak performance, sio kwenye CAF tu, hadi kwenye ligi ya NBC Premier League ambapo walikuwa wanachukua ubingwa akiwa na mechi bado tano mkononi, lakini when it comes to Simba na Yanga hawakupata matokeo. Msimu uliopita matokeo walipata kule Kigoma kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha mechi hizi huwa ni unpredictable. Kwa hiyo kwa sasa ukiangalia kwa Yanga, hapana shaka tangia wameanza msimu huu wameonekana kuanza kuwa na muunganiko. Mwalimu Nabi ameonekana kutengeneza mfumo ambao umeonekana kuwa imara, na hasa kwenye safu ya kiungo, uwepo wa watu kama kina Khalid Aucho, uwepo wa watu kama kina Yannick Bangala umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya kiungo na kufanya timu kuonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi na kufikisha mpira mbele, kitu ambacho kwa misimu miwili mitatu iliyopita ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, of course haikuanza vizuri, yani performance haikuanza vizuri performance wise, lakini alivyokuja mwalimu unamwona Pablo ni mmoja kati ya makocha ambao wanaonekana anajua kucheza ile mpira kulingana na mahitaji, objective football, kwa maana ya mpira wa malengo. Unaona kabisa hata kama timu haiperform lakini inapata matokeo. Hata mfano mzuri ni mechi ambayo wamecheza kule na Red Arrows. Utaona ile substitution ambayo wanaifanya, kwa mfano mabadiliko ambayo wanayafanya, unaona kabisa amejikita kwenye malengo, kwamba anaweza akamtoa mtu kama aliyekuwa ndio best player katika mechi iliyopita Bernard Morrison, anamuingiza Shomari Kapombe. Vipi, mbona anamtoa mchezaji wa mpira anamuingiza Shomari Kapombe? Lakini objective yake yeye ni tofauti na malengo ya watu wengine. Kamtoa mchezaji wa mpira, ameenda kumuingiza Shomari Kapombe kwenda kutafuta mpira, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni eneo la kiungo ambako ndio Red Arrows walikuwa wanapita kirahisi sana, lakini baada ya Shomari Kapombe kuingia ilionekana mipira tena ilikuwa haipiti. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba yule kocha Pablo ni kocha, ni tactician, mtu ambaye anajua kucheza kulingana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo unaona kabisa hii ni mechi ambayo itakuwa ni very tactical na kuna vitu vingi inawezekana vikaonekana ambavyo kwa huko siku za nyuma watu hawajawahi kuviona. Upo uwezekano ukafika hapa kwenye mechi hiyo ukakuta labda kwa Simba mchezaji ambao umemuona akicheza labda sijui striker, unaweza kumkuta labda anacheza sehemu nyingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kocha yule Pablo ameonekana ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni vitu ambavyo kwa kweli vinavutia na mechi bado ina mazingira ya 50 kwa 50.
Umevitazama vikosi na umeeleza vizuri hapo. Unaweza ukasema sehemu gani kwa upande wa Simba watakuwa na matumizi mazuri, lakini pia kwa upande wa Yanga wapi unaona kidogo wako vizuri zaidi?
Of course kwa Simba changamoto iliyopo sio changamoto, ni changamoto ambayo ya kimfumo. Yaani ukiangalia jinsi, kwa sababu wachezaji almost ni wale wale, ndio wachezaji wawili ambao msimu uliopita ndio walikuwa key players hawapo, lakini ukiangalia Simba changamoto yao kubwa ni pale wanapopoteza mpira, na wakipoteza mpira katika mechi za hivi karibuni wamekuwa wakipoteza mpira eneo la kiungo, wakati katika hali ya kawaida kutokana na falsafa ambayo Simba huwa wanaitumia, mara nyingi mashambulizi huwa yakianza, cha msingi huwa ni kufikisha, sio lazima kufunga, cha msingi afike, lakini yanapopotea mpira unapopotea katikati ya uwanja huwa kunakuwa na changamoto kubwa sana, kitu ambacho kinawapelekea walinzi wafanye kazi kubwa sana, kina Onyango, kina Wawa, hata kina Kennedy wafanye kazi kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ni mfumo wa namna ya kujilinda timu inapopoteza mpira, na hasa inapopoteza mpira sio labda haijafika mbele kabisa, inapopoteza mpira katikati, kwa maana ya recovery period, ni moja kati ya changamoto ambayo Simba wamekuwa nayo, na ndio sababu unaona hata magoli ambayo wanafungwa katika mechi kubwa, magoli ya cross, unaona hata mechi ya juzi ambayo wamecheza kule wale Red Arrows wanaenda kupiga cross 18 kwa sababu walishaona kwamba moja kati ya maeneo ambayo Simba huwa wanakuwa na mapungufu ni mipira ya cross, na hasa baada ya kupoteza mpira katikati. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maeneo ambayo mwalimu anatakiwa Kuyafanyia kazi. Kwenye safu ya ulinzi hapana shaka, safu ya ulinzi ndio wachezaji almost ni wale wale, kwa sababu na ameonekana pia Henok ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi hasa katikati, lakini kwa upande wa kulia na upande wa kushoto bado ni wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa, lakini kwa mbele huwezi kuzungumzia kwamba Simba hawana uwezo, kwa sababu wafungaji ni wale wale, John Bocco, Meddie Kagere ni wachezaji ni washambuliaji, of course Chris Mushimba Mugalu ndio walikuwa na injury, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo. Changamoto waliokutana nayo ni kupata huduma ambayo walikuwa wanaipata.